Asante sana.
Young Dingili, unajua zile. Hongera sana mzee. Na kingine kikubwa ni kwamba nataka nikuulize kitu kimoja mzee. Umepokeaje ugeni mpya wa kijana? Unajua ukiwa dingi kama sisi tukipita kuwa tunamuita mzee, baba yako lazima muite mzee, unajua zile. So I hope mwanao anakuita wewe mzee. Umeelewa vizuri eh? Sasa mzee Daudi, nataka unieleze umempokea vipi hasa kijana wako?
Yani nachoweza kusema kwamba hakuna feeling nishai kuipata kama siku ya kwanza nimempokea mwanangu, kwa sababu hamna stimu, hamna pombe, hamna kile kitu chochote ambacho kinafikia ile furaha, unajua?
Okay.
Yaani ile ni furaha special ambayo once in a while nimeipata mara hii. Kwa hiyo huu mwaka nitaukumbuka sana kwa hiyo zawadi niliyopewa na Mwenyezi Mungu.
Oh yes.
Yeah.
Sasa Young D, wewe ni moja kati ya wasanii wakubwa sasa hivi, lakini pia toka una muda mrefu sana kwenye game ya muziki Tanzania, na binafsi mimi nimeweza kuona kitambo, yani unajua zile unawaza kuwa mtangazaji lakini unaona mbona kama huyu naye anakaza kama kwa nini siamii hata na mimi, unajua zile. Kwa hivyo ni miongoni mwa watu ambao nimekuona way back na nini, lakini pia hivi karibuni tumesikia utata kidogo wakati ambao kabla hujatambulisha rasmi kwa Tamal, uelewe vizuri ilisemekana kwamba kuna mambo mawili matatu ambayo si sahihi sana, kwamba Young D alionekana kama kutaka kukimbia kidogo upande wa Baby Tamal.
Yeah.
Kuna ukweli ndani yake, na kama kuna ukweli kwa nini ilikuwa hivyo mzee?
Hamna, ni unajua kila kitu kinatakiwa kifanyike kwa muda mwafaka.
Okay.
Unajua mimi wakati niko na promote ngoma yangu mpya ya Furaha, nilikuwa sio muda wa kumzungumzia Tamaa, nilikuwa ni muda wa kuzungumzia wimbo wangu mpya. Sasa inaonekana kuna mtu tayari alikuwa amesha ni set, labda anajua anachokifanya, amba hawa amesema kwamba mimi nimemkata mtoto, lakini sijamkata mtoto. Ndio maana nishaye kumwambia mwanamke usitoe mimba, nishampa hadi jina Tamaa kabla hata ya yote.
Oh yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na malengo na mtoto wangu, na sio kila kitu lazima ukipeleke kwenye public kwa haraka haraka kiasi hicho.
Sawa sawa.
Lazima kila kitu kitokee kwa wakati wake mwafaka. Na ndio maana unaona imenibidi tujue kama naye Tamara kaja yaani kama ameforce, tunajua mtoto anakuwa mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo kama ameprove kwamba yani imekuwa tu hivyo kwamba yani lazima sasa hamna tena unajua exception.
Au sio?
Kwa hiyo mwisho wa siku ni furaha ambayo sikutegemea ingekuja kwa wakati huu hivi, lakini imekuwa tayari ndo furaha ndo inayofungia mwaka wangu.
Yeah. Au sio?
Kwa hiyo katika mwaka huu nitahesabia vitu vitatu vikubwa ambavyo nimevifanya, nimeviachieve, vimenipa furaha. Cha kwanza ni kurudi kwenye muziki, kingine ni kuhakikisha kwamba nimekuwa zaidi ya yule ambaye nilikuwaga zamani na kuwa na tamaa.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Na pengine labda kwa sababu tayari Young D uli make headline kipindi fulani kuhusiana na swala zima la madawa, umeelewa vizuri, lakini pia ukaja upya kama kijana mpya mtakatifu na ukatueleza Watanzania kwamba bana mimi bana sasa nimerudi mikononi mwenu Tanzania, mnipokee kiroho safi. Ulikuwa kwenye kipindi cha mtihani, sasa umepata faraja ya kuwa kuna Young D, unaelewa vizuri, kuna Tamal, umeelewa vizuri. Sasa pengine labda plans za Young D mpya kwa msimu mpya wa Young D baada ya kutoka katika majanga na kadhalika, uko vipi hasa especially kwa mwaka 2017?
Mwaka unaoanza 2017 nataka uwe mwaka wa tofauti zaidi, kwa sababu mwaka huu ni mwaka ambao nimekuwa kimya kimya sana. Najua nimekuwa nikitoa ngoma kwa nusu nusu kidogo, yani natoka ngoma moja inakaa baada ya miezi 6 ndio nakuja nyingine. Mwaka huu unaoanza 2017 sio mwaka wangu wa kusikilizia kabisa. Watu watakuwa wananisikiliza sana, ni kama jua nimezaliwa upya. Kwa hiyo actually jana ilibidi nitoe video yangu ya ngoma nyingine ambayo ningeipeleka kwenye mitandao, lakini basically kuna mambo ambayo ya kimitambo, utaalam nini kwenye uwezo, kwa hiyo tumeshindwa kuiweka watu wakaipata.
Yeah.
But honestly inawezekana leo nikatoa ngoma nyingine.
Oh yeah? Very nice. Sasa yeah.
Yani kwamba hamna muda wa kusikilizia. So
Jiwe baada ya jiwe wasema. Sawa sawa. Pengine labda sasa D, kabla sijaenda kwa mwanadada Gigi Money, kwa sababu nahisi kama nikienda kwa Gigi mtaganda kule mzee, alafu utakuwa nimekusahau.
unajua
Unajua zile. But anyways, unasema au vipi?
kaaga kwao anadharau.
Tumeona sasa hivi kuna ongezeko la watu kuangalia masoko ya kimataifa zaidi ya D. Umeelewa vizuri, tunaona kina Raymond, kina wengi tu wanafanya vizuri, wanaenda mbali zaidi.
Yeah.
Na mbali na kufanya vizuri tu, lakini anatengeneza mipangilio ya kwamba siku moja afike mbali, na tunaona jitihada hizo. Kwa Young D na management nzima ya Young D, Mnaliangaliaje hili na pengine labda plan zenu kimataifa ziko vipi hasa mzee?
Mimi siku zote huwa nawaambiaga waongozi wangu kwamba ili ufanye vizuri kimataifa lazima ufanye vizuri kwanza nyumbani. Kwa hiyo kuna sehemu mimi sijafika bado Bongo na hizi. Kuna kona kona, unajua Bongo kubwa, Tanzania ni nchi kubwa sana.
Oya.
Kuna East Africa, afu kuna Africa, afu ndio kuna kimataifa. Lazima uanzie huko. Kwa hiyo kabla sijafikiria kujulikana kuingia kwenye soko la kimataifa la Kimarekani, sijui lazima nianze kwanza East Africa, nianze Tanzania, nihakikishe nimetoboa. Then nikifika, yani kwamba hata kule watakuwa wana sababu ya mimi kuni associate na muziki wao, kwa sababu wanajua huyu kwa anakubalika hivi. So huwezi kutafuta soko la kimataifa kama nyumbani ni zero.
Oya.
So yeah, kwanza nyumbani first. Na ukifanya vizuri nyumbani, kimataifa inakuvuta yenyewe.
Au sio?
No, kama
Basi sawa, haina kuere mzee Young Dingi. Gigi. Inakuwaje mami?
Poa.
Karibu sana kwa mara nyingine tena. Yaani bana mtaenjoy sana pool party, sikufichini.
Kwa nini?
Kiukweli yani, kiukweli. Sababu
Ambao hawajawahi kuniona unahadisia sasa.
na walisia sasa. But anyways, Gigi bwana, wewe ni miongoni mwa wadada wa kibongo ambao wameaminika, wameanza kuonekania kwenye video mbalimbali, umeelewa vizuri eh? Na pengine labda Mwananzengo, mwanza kutumia Mwananzengo. Unaelewa maana ya Mwananzengo?
No.
Uelewe? Mwananzengo ni mwananchi wa kawaida, umeelewa vizuri? Yani yes, sasa Mwananzengo anahitaji kujua kwamba pengine labda kipi ambacho kimekuhamisha kwenye kuwa video vixen mpaka kwenye kuimba?
Okay. Hakuna kilichonihamisha nafanya ila naenda juu, yani unajua sijarudi chini, naenda kwa yani nafanya video lakini sio kwa bei ambayo unahisi itakuwa.
Haya.
Unanitoa kwenye mziki unaniweka kwenye video yako kwa hela nyingi, kwa pesa mingi.
Sasa.
Sasa mimi ni Gigi Money naongea. Alafu kingine ni kwamba siwezi kusema niache kuimba eti kwa sababu ni video vixen. If nahisi naweza.
Haya.
Alafu siku hizi watu wanaangalia opportunity. Mziki una opportunity.
Okay.
Umeelewa? Ni maisha. Yaani mtoto anaimba ni anaangalia life, hela, pesa.
Wapi anaenda?
Wapi anaenda.
Haya.
Sasa mimi sifanyi kwamba ni video vixen peke yake au naimba peke yake. No, ni presenter, sijui host. So sijachagua kitu cha kusettle kwenye maisha yangu kwamba eti nimeridhika, mimi ni mtafutaji.
Okay.
Umenielewa? Naimba na nitaendelea kuimba na nitanyosha tena. Mimi nataka kimataifa, Bongo hata wasiponijua, dia nataka kujulikana Bongo kwanza. Mimi huko huko napambana.
Au sio? Kwa hilo ni dogo hilo mzee. Unalo mzee?
mbona kama unanimaliza?
Sikumalizi ndugu yangu. Mi Bongo washanikataa, hawaniwezi, hawataki swaga zangu.
Na usije kuja Mwanza.
Mwanza wanataka, Mwanza Wanyamwezi.
Yeah. Sasa Mwanza si Bongo pia mzee, unajua sasa hivi Bongo imekuwa sio Dar es Salaam tena sasa hivi eh.
Ila Wanyamwezi.
Bongo ni Tanzania nzima mzee.
Bongo ni Tanzania nzima, unajua zile.
Vipi? Mbona
Au vipi?
Najua mbona mnanifanyia hivyo ndugu zanguni.
Okay. Gigi, kuna baadhi ya story ambazo ziko mtaani, unajua zile kuhusiana na Gigi Money kwamba ni aina fulani ya msichana ambaye ni muwazi sana kwenye vitu vyake vya ndani, unajua zile, na unasema?
mkauchi? Si useme tu mkauchi.
Au unajua nikizungumza yeah.
Na leo kwenye pool party ndo kabisa najimaliza. Waje tu wamuone.
Supu lile ile hapo. Umeona eh? Kwa hivyo pengine labda kuna kitu gani ambacho wananzengo ama wananchi hawakijui cha ndani zaidi ya ambavyo wanavifahamu?
Wanajua kila kitu.
Kuwa na furaha tu, kujielewa, kujipenda. Ukijua unataka nini, ukijua unataka kuishi vipi, ukijielewa mwenyewe mtu mwingine hawezi kukuelewa. Like ukikaa na D dakika 5 mimi nakwambia huwezi kumuelewa.
Yeah.
Ah?
Huwezi.
Kwa nini?
Kweli.
Lifestyle yake sio kibongo kabisa. Trust me.
Di, kwa nini?
Lakini mimi namuelewa kwa sababu ameamua kuishi vile.
Kwani wewe
Umeelewa? Anaamua maisha yake anaendeshe vipi D kama D.
Oya, kweli.
D anaweza anaongea onea lakini akanyonya lips dakika 5 kwamba amesahau watu wanamsikiliza. Anaweza anaongea na mtu live. Amerelax kuongea na mtu yote na majibu tayari. Yuko real na maisha yake.
Okay.
Mimi pia niko real, naishi maisha yangu. Ndio maana unaponiuliza chochote niko free. Na washikaji na wengine wako real. Yaani ndio maana napenda kufanya nachojisikia yani.
Yeah. Okay. Na pengine labda unahisi unavutia asilimia ngapi ya mashabiki wako juu ya mambo ambayo yanaendelea, na pengine unahisi labda zile rumors za kuhusiana na Gigi ambazo zinazungumzia upande mbaya unaziweka katika nafasi gani kwenye maisha yako?
Hebu ngoja nimuulize swali D. D, hivi mimi umeanza kunijua nimekuwa fame fame mwaka gani?
Yep.
Ukweli yani nimekiki mwaka gani?
Ndani ya miaka hii miwili tu.
Miwili. Lakini nina followers kama 800,000 wabongo kwa baadhi ya famous, tukimtoa D ambaye amenizidi na milioni, wengine hawana na wanachimbukia.
Really, yani. Yeah.
Yeah, hapo anaacha miaka mingi sana.
So wanaaso
Miaka mingi sana wameweza kuimba, of course.
Alafu paka yani hawaongelei paka watu wenye nyimbo mpya. Sisi tunawajua.
Oh yeah? Wait.
Hawaongelei paka watu wenye nyimbo mpya. Lakini ukimwongelea D, ukimwongelea Gigi ni watu ambao ukifungua Instagram, ukifungua Twitter, ukifungua Facebook, tuna habari zeo, yani mna habari zetu kibao, sisi hatuzijui.
Yeah.
Yani mna habari zetu ambazo paka muda mwingine tunasema okay.
Okay, Gigi, unahisi kujichetua ni njia ya kutambulika zaidi labda na kupata followers wengi pia?
Kujichetua hao.
Yaani ile kwenda kinyume labda na yale ambao wengi hawataki. Sababu mara nyingi kuna baadhi ambao wanahitaji, wanapenda Gigi anachokifanya, lakini kuna ambao hawapendi pia. Wakati huo pia kuna ambao hawapendi lakini wamekufollow pia. Sasa kujichetua ni kana maana kwamba kwenda kinyume na yale ambayo mengi wameyazoea watu. Unahisi ni njia ya kukupeleka mbali zaidi?
No, mimi ngoja nimjibie Gigi Money.
Okay, ngoja nimjibie pia. Natamani kulijibu. Tulijibu wote.
Eh?
Be fair. Au ngoja malizia D, mimi nitamalizia.
Mi naamini katika kuwa tofauti.
Yeah.
Yaani sio kujitetea kwamba wewe umesema kwamba kuwa tofauti na nani? Watu wengine ndio kinamfanya ajulikane.
Yeah.
Siku zote ukiwa tofauti, yaani ukijitetea, yaani bora kuwa tofauti kuliko kuwa kama mtu mwingine yoyote.
Yaani ni kuna maana gani?
Ni hivyo, ni bora uwe tofauti kuliko kufanana nao.
Kuwa wewe,
Kwa wewe sio.
be you, live your life.
Let me tell you one thing. Mimi hapa Gigi ambaye na Dia anasema amenijua miaka miwili iliyoisha, mwaka mmoja nyuma mimi nilikuwa mtu kabwela, yani naweza kusema mpumbavu mmoja ambaye nina maisha tu ambayo ya kula nyumbani.
Yeah.
Miaka miwili iliyoisha, Gigi huyo huyo mimi nilikuwa ndo msichana bongo nzima ambaye naweza nikafanya tangazo la nguo yote ya ndani ya kike kwa confidence.
Okay.
No mara nalipwa silipwi, nilikuwa napenda tu nikimwona Blac Chyna, nikimwona Kim K, mimi naona fresh.
Au sio?
Umeelewa? Ni mimi napenda. Lakini bongo walikuwa wanaona si sawa. Lakini ukiingia kwenye Explorer yako bro, trust me, ukikosa picha ambayo ina pozi la Gigi Money, hiyo siku hujaview vizuri Instagram.
Yeah.
So imeenda kuwa kwamba inspiration.
Kwa hiyo Gigi bwana.
Watu walikuwa wanapenda ila hawawezi kuthubutu.
Yeah, kweli. Kweli.
Uthubutu ndo mtu unakuwa unatunukiwa. Watu uthubutu wa D kwamba wangapi wametumia tuseme hiyo madawa umemuuliza ameshindwa kujibu.
Oh, yeah. Yeah.
Wangapi mbona ikaweza uthubutu, afu swaga zake ni zile zile, ni mnyamwezi by real.
Mixa kale kacheko kale mzee.
Yaani ni kile kile, yani si kwamba yeye ni cocaine eti ni fame. No. Yeye ni fame since huko. Hiyo ilikuwa ni ujana.
Okay.
Kwa hiyo hata mimi ni fame, sio kwamba eti kwa sababu ya hivyo vitu.
Okay.
Yamepita tu.
Naomba nikuulize swali kwa kizushi. Role model wako ni nani kibongo bongo?
Bongo la role model wangu anaitwa Gigi Money, baddest GMB. Hakuna mtu anaweza kuwa role model wangu Bongo, hakuna.
Au vipi? Okay.
Yaani mimi ndo najiona star ambaye nimebaki kwa Bongo, ambaye ndo nakuja kwa kasi wa kike, ambaye naonyesha tahaso nahitaji hicho cheo cha kuwa, ambaye nataka kuitambulisha nchi kama mtoto wa kike. Tukimtoa Vanessa kwenye mziki, kwenye mambo mengine sijaona fame.
Yeah. Okay.
Wote waambia wa Insta wajibu comment tu, hawezi kuwa Wanyamwezi.
Kweli?
That's so true man.
But anyways, bana D, nataka nijue kuhusiana na mapokezi ya mama yetu Mama D juu ya mtoto Tamar. Ilikuwaje mama anapokea taarifa za kwamba mwanao sasa Bwana Daudi anakuletea kinda? Mama.
Yeah. Na ndo mjukuu wake wa kwanza.
Yeah.
Yeah.
Mama David Daudi.
Jana ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa, by the way. Kwa mara ya kwanza ndo mamangu amekaa na Tamara.
Wow.
It was a very beautiful feeling kumuona mama amemshika mtoto wangu.
Okay.
Yeah. Ukiona wale uncle zako wanasema, "Ah, mbona kama Subi, kama dada yako," unajua like kuna vitu vina resemble.
Au sio? Smart sana, smart sana.
So it was a beautiful feeling.
Leo.